Serikali mimi kwanza nataka sheni alao anapita pita leo kututembelea, sio kuvijijini vijijini, kwa sababu tunanahisi kama tuko vijijini sasa. Maana hao vijijini pia wana afadhali. Si magharibi maharibiko, maana yake ukija hizi njia tu peke yake mwenyewe unachoka.
Wakazi hao wamesema ubovu huo wa njia umewafanya madereva daladala kukatisha kupeleka abiria, hali inayozidisha ugumu wa maisha na kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika. Wamefahamisha kuwa wamekuwa wakiathirika kiuchumi kutokana na bei kubwa wanazotozwa na wenye gari za mizigo kutokana na ubovu huo wa barabara na kushindwa kusafirisha mazao yao kupeleka sokoni.
Kwa kweli tunaiomba serikali ituone kama ni wananchi wake, ambao pia ikizingatia serikali yenyewe kama rais na mawaziri, sisi wananchi ndio tumeweka kwa kuwatumikia. Kwa hivyo tunamwomba Rais wa Zanzibar atusaidie kwa hili, atuonee huruma.
Mimi namuomba Rais Asasheni atutengezee hii njia, kina mama tunatoka mbali mpaka meli 6 kule, kuna wajawazito, kuna wagonjwa, kuna maana gari daladala huku haifiki.
Gari za abiria hizi gari ziko zinaleta huduma, lakini zimeshindwa na njia hizi. Wepo nini ruti ya Mwera Mto Barafu, lakini imeshindwa kutokana na mashimo.
Huyo mwakilishi mbunge, rais aitizame kwa macho matatu hii njia yetu atutengenezee. Tushachoka kuzalia majiani.
Mkuu wa wilaya Magharibi A Mwinyi Usi Abdallah amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa suala hilo limefikishwa katika wizara husika kwa ajili ya ufumbuzi, huku akisema kuwa njia hiyo huenda isiwe ya kudumu kwa kuwa imepita katika bomba kubwa la maji.
Sasa hivi barabara za ndani hapa Zanzibar ziko chini ya usimamizi wa wizara yetu hii ya tawala za mikoa, serikali za mitaa pamoja na idara maalum. Kwa hiyo iko hapa. Kwa hiyo miongoni mwa njia ambazo tumezipeleka ili kuweza kufikiriwa katika wilaya yetu ni pamoja na njia hii.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.